Na tukiachana na ya siasa, kampeni ya serikali ya kutoa chanjo ya polio ilimalizika leo ambapo watoto milioni 3.6 kati ya milioni 4.2 waliolengwa wakipokea chanjo hiyo. Katibu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni alisema hii inawakilisha asilimia 86 ya walengwa, huku akipuuza madai kuwa chanjo hiyo si salama kwa watoto. Wakati huo, kamati ya kitaifa ya ushauri wa usalama wa chanjo imeyakosoa baadhi ya makundi ya kimataifa kwa kile wanachosema ni jaribio la kuzuia kampeni hiyo ya chanjo.
So yesterday we have been able to vaccinate way over 3.6 million children, and that is 86% of the expected target. We expected to vaccinate 4.2 million children, and we aim to reach 95% by the close of business today. I want to assure you that all vaccines that are offered by the Ministry of Health are tested to be safe, effective, and they are approved by the World Health Organization. This vaccine is being used everywhere else in the world, so it is not just Kenya alone.
So I encourage you, do not be victim of fear. There are people who have feared, and we have people who, for reasons I don't know, who lobby and seem to advocate false information about the danger of vaccines. Trouble is, if your child gets the polio we're talking about and gets paralyzed, that lobbyist will not be with you.